Ulivyo wewe yuko hivyo hivyo. Tofauti yeye kwamba ni mtu mmoja mkorofi mkorofi, yani bangi si bangi, yani aeleweki eleweki, lakini anafanana kila kitu.
Asumani, Asumani, Asumani.
We mpumbavu. Hivi unajua ni jinsi gani nilivyokuwa nampenda Shadida? Unajua ni jinsi gani yule mwanamke ameingia katika moyo wangu? Unajua ni jinsi gani najitoa katika kila hali, kila namna kwa ajili yake yeye. Lakini wewe ndio umefanya moyo wangu umebaki na maumivu. Moyo wangu unaumia, unavuja damu kwa sababu yako wewe tu. Kile ndio mtu mmoja ambaye umeumbwa kwa udongo, unafanya mimi niliumbwa kwa moto naumia. Leo Asumani nakuua.
Sharifu, labda nikwambie kitu kimoja. Wewe unajikuta jini alafu unajikuta jini chizi. Oa, mimuni sasa mimi ndo muuni chizi yani wamile, wamile, oa oe mi, wamile. Sikiliza nikwambie kitu kimoja mwanetu. Jini Sharifu. Najua mipango yenu yote mlioipanga, sijui mmemsuka jini, sijui mmemtengeneza jini, sijui mmemuita, sijui kutoka wapi, sijui linaitwa Shemshenga, sijui Shamshanga, sijui oa. Nyie hamwezi kufanya chochote, na nakwambiaje, Shadida namrejesha na anabaki kwenye maya yangu kwa sababu ndo kwa kumpima amejaa hapa moyoni, si kwa lolote, si kwa chochote. Na ngoja wewe, wewe umejileta mwenyewe nikuonyeshe jambo, pumbavu mmoja wewe. Ah, umekimbia. Niko na hii hapa. Call me Asman Zeling. Yaani nikawa kwenye movie za Marvel, sijui nilikuwa naita nani.
We Asumani we. We Asumani we. We Asumani we. We Asumani we. We Asumani we.
Bi mkubwa, uchai nini tena? Mbona Faza kalala hapo? Au mshagombana?
Ni bora hata tungezinguana, maana yake nishazoea kupigwa ndo maisha yangu. Lakini yaliyotokea leo, hey, yani usingetukuta. Nitaka nimbebe nimpeleke Milembe.
Milembe? Uchai nini?
Yani acha. Kaja hapa hia hia, jicho limemtoka kama ndimu. Hey, yani sio hata nikwambieje.
Kapigwa huko kwenye mazingzong yake, maana mwenyewe ufaza huyo au namna gani? Vipi mbona anachanganya bi mkubwa sielewi.
Kaletwa na Yobo. Yobo anasema hivi, wamekutana na Shadida.
Dashadida? Ah, Dashadida sikafa kitambo. Au ndo mambo ya mizimu mizimu ishaanza kumsumbua huyu. Mwenyewe si unamjua harakati harakati zake huyu. Akishaanza kuona maruweruwe huyu bila shaka huyu.
Mimi sijui shoga yangu. Sijui. Maana yake na mimi nimebaki mdomo wazi. Bwana huyu yani hapa chakali chakali, yani unajua hajielewi, mijasho tika tika mwili mzima. Hey. Hebu twende kwanza, maana yake asije akaamka akaliamsha tena. Nikakupe huo ubuyu shoga yangu maana yake.
Kama zali la mentali vile.
Ama kweli milima haikutani, binadamu wanakutana. Mapenzi hayakutanishi, ila damu zinavurutana.
Ni wewe Salaima wangu. Huwezi amini Salaima, nimetokea hivi nimekimbizwa na kaka yako. Kanikimbiza, kanitoesha mijasho. Huwezi amini, kanifanya hadi nimechoka. Yaani lile vibe lote nilokuwa nakutafuta na nguvu zangu na bidii. Siamini, sijui nilie kwanza Salaima. Kanifanya hadi nimeenda kununua shati mpya, nimenyoa vizuri, nikapiga perfume, nimeoga kwa sababu ya kusweti. Haniwezi amini Salaima, nilikokuwa kule nafundwa, nilikuwa nakuwaza wewe, we Kajoli, mi amsharukani, ila bla zako sasa ndo tatizo. Umesikia Salaima? Nakuahidi vitu vingi sana kwenye penzi letu. Nakuahidi kwa kuwa kipindi kile sikuweza kukivunja kikombe mwenyewe. Sasa hivi nimekuja na misuli kama John Cena, Rambo, Arnold Schwarzenegger. Come here my baby, come here my dear. Welcome. Njoo. Njoo ni wao kwanza usikie harufu ya perfume safi. Yaani kila nikikaa nikifumba macho na kuona wewe. Njoo mama, njoo. Yaani hapa ni mimi na wewe hadi ghetto. Sasa mbona unanikimbia? Wewe.
Asa hapo bi mkubwa kama kweli Dashadida kweli kamuona karudi yupo. Ah, basi michongo yetu sisi ile tulopanga inaenda hivi lula. Yaani ile michongo yetu inaenda lula. Pesa anajifanya mkola. Mbona ile karudi kaloa sijui namna gani vipi? Shamchezea kindumbwe ndumbwe simu hizi kula deki. Sana wauzi wake kakutana sasa.
Ulijuaje mwanangu? Maana yake kawa kizomwa. Sangweli mtupu. Yaani kaja na sika Shadida, Shadida, Shadida. Mimi nikasema Mungu asante, unipe mimi Saranyika donda ndugu nihangaike nalo. Lakini kuhusu subiri, kuhusu huyu Mungu asante, nimeshukuru. Aendelee kubaki hivyo hivyo.
Hapo kama namuona na lile tumbo lake lile nginja nginja ile, si unajua zile Shadida, Shadida umemuona Shadida, Shadida karudi wapi Shadida? Kuna mtu anakufa anarudi mara mbili. Hamna mtu anakufa bi mkubwa anarudi mara mbili. Yule shaenda kuiba sehemu huko, si unajua zile. Yaishaanza kumpamba, atajua mwenyewe. Asa hapo bi mkubwa, si unaona kajilaza hapo. Yaani kinachofuata hapa ni mile tumpeleke Milembe bwana, au unasemaje?
Ah, mnanicheka eh? Mnanicheka? Shadida atakuja kuwaua nyinyi. Nawaambia Shadida atakuja kuwaua. Atakuja kuwaua Shadida.
Kashachizika, ngoja mimi nikale bangi zangu.
Umejidai waweza, kimekujalia choyo, bule utajiumiza, kutaka uyatakayo, liwache dada liwache, liwache dada liwache, shamba limesha kushinda, wanalilima wenzio.
Na mimi nimekushindwa, nilikuona gume gume, ndo maana nikakuacha nikawaachia wengine.
Mama. Jamani. Nikumisi shoga yangu, sio siri jamani.
Hata mimi nimekumisi jamani.
Ndio unazidi kung'aa shoga yangu.
Sina na shida gani?
Donki samani sijakuona nimeona mamangu.
Leo sionekane leo.
Akuone nani wewe?
Achana na.
Umekuwa kama kimvuli cha wachawi, wala uonekani. Hey! Sikiliza nikwambie. Nenda kachukue vitu vyako vyote ndani, zoa zoa, tuondoke nyumbani. Nakupa dakika mbili tu. Tuondoke.
Mama, mbona ghafla kuna shida gani?
Ghafla vipi? Hapa kwako na kule kwenu, shida nini?
Sasa mama, tusiinuane hivyo mputa mputa kama mang'ombe. Sasa ghafla tu hivi niende nyumbani, nafika nyumbani naambiwa niende nyumbani vipi yani?
Bibi, nimekwambia kachukue vitu vyako tuondoke.
Ai we.
Sikiliza mwanangu, nisamee mimi baba yako. Kwenda kuzunguka huko, nimekuja kulivamia dege lisiloliwa, nimekutana na gumegume, ndo mama yako lakini huyu. Kwa hiyo kubaliana na mama yako.
Eti dege lisiloliwa. Wewe nani?
Fisi au nguruwe usiofugwa yani. Wala ufugiki hata kidogo. Sikiliza nikwambie, nimekwambia twende.
Lakini mama, mbona ghafla hivyo?
Wewe nitakuachia radhi sasa hivi. Kachukue nguo zako tuondoke. Nenda!
Ah, nangu kipenzi changu.
Mama, shikamoo.
Maraba. Napokuwa na mwanangu sitaki kuongea mambo yako ya kijinga na hayo maneno yako ya ovyo ovyo. Naomba tuheshimiane, sawa?
Unajua nitampa zile feedback zako, si ndio? Ah, mimi wana watoto wengi. Wananitosha wengi hawa. Kwa hiyo wewe chukua huyo, mwingine huyu, mwingine Asmani yupo. Kwa hiyo aka.
Eti sina shida ya watoto. Ha! Anazaa paka. Tena anazaa hata watoto uchafu uchafu. Itakuwa wewe. We nani bwana wewe?
Ndo wa kwangu sasa, nyau wangu. Nyau wangu njoo.
Ah, Asmani. Pia ujazo. Nakwaje?
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh.
Yaani unajua siku zote mimi nilikuwa naomba dua na Mungu kaitikia dua langu. Mimi kipindi chote hiki nilikuwa nakutafuta. Nije wapi na kuona ndugu yangu? Na lengo kubwa kukuona tumalize tofauti zetu mimi na wewe.
Ah, tofauti tushamaliza wewe.
Mbona uko na haraka? Tulie basi, acha mapepe. Ndugu yangu, sisi wanaume. Afu mimi wakukuzika wewe na wewe wakunizika mimi. Yaani iko hivyo. Sasa tukivutana vutana kitu vitu vidogo kuhusu mzee Doni na mke wangu mimi, inakuwa haipendezi. Mimi mzee Doni nishamalizana naye, tuna ugomvi na yeye. Sasa ibakia mimi na wewe, mimi na wewe. Kama ulikuwa ufahamu, kuna binti fulani hivi anakuja sana pale kwa anashinda shinda sana pale na Don King. Kwa hiyo
Dada yako yupi dada yako gani anakuja pale kwetu?
mweusi mweusi hivi.
Yule anayekula mzee Don King. Ah, kumbe wewe dada yako yule.
Toka nitoke yani baada ya yeye nafuata mimi.
Kwa mwanangu Don King umemkosea nini? Kwa sababu si mke wako sijui wa kumuoa sijui ali akalamba. Dada yako tena anapiga.
Inauma hiyo.
Ah, naona mmefanana yule demu.
Hapo umenikosea kwa. Ila ndio hivyo.
Don King umemkosea nini? Da, wewe noma.
Ila ndio fresh, ndio hivyo. Kwa hiyo Don King sasa hivi ndio vile, afu kwa wewe maana wewe sasa hivi ni mjomba wangu kwa sababu dada mimi si mama yako. Uncle. Sasa mjomba, tusiweke mwingi bwana. Jua kali ile hapa ile. Nilikuwa shida na mitatu tu.
Mitatu nini yani?
Mchana huu. Mjomba, jua ulioni ile? Yaani 3000. Nikajiletea hapo kati kwa mama nani yule. Mjomba. Fanya kweli.
Hivyo unajua wa kiume.
Hiyo mimi nalijua si mwanaume, ndio maana nikaitwa mjomba.
Sasa ujomba wewe vipi yani? Mbona unataka kunichelewesha nani? Wewe mtoto wa kiume mwanetu wewe. Alafu nyie vijana siku hizi mbona mko wengi hivyo maskini? Mtaani mko wengi yani. Kuna huyu mtoto huyu bisho bisho huyu mtoto nikutana naye anaombaga ombaga hela huyu mtoto nani bisho bisho huyu D Voice.
Na huyo
Yule ente ente yule. Yule. Na wewe tena na wewe ndo hivyo hivyo tena mwanetu. Oh, nyie vipi? Fanyeni kazi wanetu. Nyie ndo mnalalamika lalamika nyie hivi na hivi sijui serikali sijui nini nini nini. Kumbe hamfanyi kazi, mwisho wa siku mnaleta leta mambo ya serikali. Wewe piga kazi mwanetu upate hela. Mbona kazi ziko nyingi? Wewe vipi mwanetu? Kama una nani hata kuiba nenda kaiba wakuitishe mwizi ufe. Msingi mbio. Hivi omba omba hivi mwisho wa siku unakuta mtu akili zake haziko sawa.
chai mbio.
Sawa, unamuomba nakwambia twenzetu ukachukue geto. Wewe tena njaa zako tena unaenda yengelenge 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 unaenda kwa anakwambia okay sawa, hela ile pale mtaka cha uvunguni inama.
Unainama na bomoa.
Na nyako nyako nyoko. Takumta nani mtakatwa chela, watu siku hizi wanakata chela mwanetu.
Ah, kweli jao. Sema mjomba nini? Sasa haya yote ya kwako najua. Yaani mimi mchai wangu mimi mchai buku tatu tu yani.
Ni yote bado anakomaa. Ah, mimi na buku mbili hapa nishika.
Ah, mjomba nyingi. Hapo umepisha.
Sema nini mwanetu? Poa, siku hizi watu wanakata chela wewe. Jau, ndio watu siku hizi maana wanaume wengi wanakuwa machoko.
Ah, bwana maneno makali. Uncle!
Unapita njia mzima Unalalamika lalamika tu, kwani kuna kwenda polini?
Mimi sitaki bwana kubebana bebana kama ming'ombe.
Janeti.
Ming'ombe vipi ukati wewe mimi mtoto wangu?
Babe!
We ngoja. Nani huyu?
Ah. Yule.
Who's this guy?
Ah. Mwana mikopo.
Mwana mikopo?
Mkopeshaji.
Alikukopesha hela?
Alinikopesha hela.
Bwana Mikopo.
Shinga?
15,000 tu mama.
Hiyo hela unayo?
Hapana mama, sina, nitaitoa wapi mimi mwanao?
Masuala yenu ya mikopo haya. Shika. Nyaleta.
Mama nakupenda. Baby.
Janeti, for the first umeniuzi. Mi Muha, bwana Mikopo. Oh, umeniuzi. Nimeona kibunda anakwambia uje nilive au nimuulize. Nimuulize.
Baby, kwanza mimi nakwambia yule ni mama.
Mama mkwe. Mama.
Bali ya Doni. Kwani kuna nini? Mbona mwana Makijaneti kaja na suka dake kafula huyo kanuna sura eh? Kuna nini? Na kabisa umeruhusu dada Janeti kaondoka. Eh?
Mwanangu Salaima, yani nimekuita mpaka koo limeniuma. Salaima, Salaima, nilitaka ushuhudie wewe mwenyewe, lakini mwenzangu nakuita sijui umeenda wapi huko na utulii. Yaani mimi nitaka uje kushuhudia malimwengu wa dunia. Eti mamake Janet kaja kumchukua Janet anaenda kuolewa.
Eh? Kwa na baba umekubali kabisa dada Jane aondoke.
Sasa mwanangu, mimi si nishakwambiaga mamake Janet yule ni mkorofi yule mwanamke. Mkorofi. Unafikiri ningekataa hapa pengechimbika hapa?
Kona kabisa mzee Doni umeruhusu Dajani aondoke. Kwa Dajani akiondoka mimi hapa nitabakia na nani? Kazi atanisaidia nani? Nani ataosha vyombo? Nani atafua? Nani atapiga deki chooni? Nani atanifulia nguo zangu za shule? Baba unipendi. Basi na mimi nataka kuolewa na mimi niondoke kwa mzee Doni huko.
Baba, mimi nishamaliza. Sasa nataka nikupatie ule mzigo ili niwahi kwenda.
Oh. Ah, sawa. Vizuri. Sasa umesikia mwanangu? Nenda kule chumbani kaangalie usafi umefanyika vizuri, pengine mle ndani labda kuna kijishimo cha panya na nini, tuchukue angalau simenti kilo moja tuzibe zibe, mpangaji wetu akae vizuri. Sawa mwanangu? Eh? Unajua nikwambie kitu? Dadako Janet ameondoka. Kuanzia leo wewe ndio utakuwa msimamizi hapa nyumbani kwa kila kitu. Alafu kwa nikwambie kitu. Baadaye nitakununulia kitu kizuri sana, utafurahi. Umesikia mwanangu? Ah, nenda nenda. Nenda mwanangu. Mzigo si umetimia? Ah, basi haina shida.
Umetimia miezi.
Kwa hivyo amekuja kunichukua nyumbani mputa mputa, nataka niende nyumbani kwake. Yaani hapa ninavyokuambia nisingekuona sio ningekuaga vipi mpenzi wangu na ninavyokupenda sio ningeishije huko. Bahati nzuri tumekutana hapa. Eh? Yaani hapa baby, na kiakiba changu wakati nafanya kule kazi nilikuwa na kificha ficha mwenzako mpaka imefika shilingi 100,000. Ninavyokuambia hapa nina utajiri wa kutosha. Yaani naweza nikavimba ninavyotaka. Yote hiyo kwa ajili yako baby, nimekuwekea wewe sawa. Na si hivyo tu. Umemwona yule mama? Usimchukulie poa. Mimi ndo mtoto wake wa pekee na ananipenda hatari. Kwa ananiambia sehemu anayoweka hela, kwa najua simu yake anayotunza hela. Kwa haraka haraka nikienda, ninavyoenda kwa haraka haraka, akose shilingi 300,000. Kwa nikienda pale naenda kumchukulia 300,000. Kuja nikampige kilanga na kelele sana, nataka nimnyooshe. Yote kwa ajili yako baby, nakupenda. Kwa naenda kuchukua na kuletea zote. Kwa nikija bulubulu ni bata tu bata, ni bato kwa bato. Wewe tafuta tu hoteli gani ni nzuri, baa gani zinazo trend trend sasa hivi. Tunaenda baby. Lakini na Sio mchezo wewe.
Kitu sichokijua baby, Kipipa kafungua klabu mpya ni kujideviera na sio kuacha mlango wazi, utanikuta mwenyewe wazi.
Wewe, manu manu.
Umeonaje?
Eh.
Janeti,
Abe.
Be.
hebu tuondoke, mbona sikuelewi?
Ah, sawa mama. Nakuja sana, kuja usiku. Mlango sawa.
Utanikuta mwenyewe wazi. Mapenzi yameongezeka. Ila mama mkwe kaniuzi, atupe nafasi ya kuvuka penzi letu.
Nakuja mama. Nikusaidie.
Mama mkwe, umenionaje hapo? Hey girl.
Kwanza hiyo hela ulinunua nini?
Ah. Perfume mama. Si unajua mimi mwanamke natakiwa ninukie utuli.
Binti yangu, kuoga kwako shida. Eh? Leo hiyo hela umeenda kununua perfume, wewe kujipulizia perfume. Hebu.
Jamani.
Una dalili ya kunukia perfume wewe?
Tatizo mama umekalili. Janeti wa sasa hivi sio Janeti unayemjua baby. Sasa hivi naoga kutwa mara tatu, perfume kwa sana. Mama unafikiri unakalili maisha eti Janeti wa miaka 90 unamfananisha na sasa hivi wa 2000? Aiwe.
Alafu yule ana akili timamu kweli kichwani mwake?
Ah, yule. Hapana.
Akili yake ipo sawa.
Alizaliwa miezi 5.
Kwa hiyo hiyo hela yake kaipata?
Huyo.
Kopesha.
Yule mama. Nitakuhadisia vizuri.
Hebu tuendege huko.
ASUMANI Asumani, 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 Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, tani akipita watu vilio, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuriza bwana kaiba Sumani, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuriza bwana kaiba Sumani.